Tusikizane kwa heshima ya mama tafadhali. Mtu wa two term alitoka. Wale wa one term tutulie kwa heshima ya mama, si ndio? Mimi naitwa Jane Kihara, mbunge wa Naivasha constituency. Kule Rift Valley. Kule Rift Valley nasikia kama tunasema jambo moja. Lakini kuna ingine nimetumwa na watu wa Rift Valley. Na watu wa Rift Valley ambaye wanaongea Kikuyu wananiambia niwaulize nyinyi watu wa mlima, kama vile Riggy G anatuambia mnakubaliana na yeye, mnakubaliana na yeye ya kwamba tushikane. Mchungaji, uliongea mambo ya pesa ya IEBC, lakini pia unajua tuliletewa expert huko Treasury wakati waliunda hii serikali ya mshiarithanio, tuliambiwa tumeletewa expert wa pesa. Huyo ndio ungeuliza alete pesa. Wacha Wamunyoro ndukadindike muno. Kwa in 2003 tulikuwa Bomas of Kenya. Nilichaguliwa tukiwa Bomas of Kenya. Tulindoenda pale tukaona hii katiba hatutapata. Wabunge wa Mount Kenya tukashikana tukatafute Kibaki, ndio tumwambie hii vile inaenda tunaona haiendi vizuri. Tukamtafuta, tukamtafuta. Tulipompata tukamwambia, mzee, tumekutafuta siku nyingi, hata hii inasemekana the government has walked out. This is what we wanted to tell you. Hakuna kitu itazaliwa hapa. Aliita Njenga Karume na mzee wa hapa kwendu, the late John Michuki, wawili. Akatuambia kama mna jambo mnataka tuzungumze, mmeshindwa kunifikia, call Honorable Karume ama muende kwa John Michuki. Ben John Michuki ndiye alituambia kama mnataka kuongea na mtu wa Mount Kenya apitie kwa Uhuru Kenyatta. John alituambia hivyo. John Michuki akatuambia hivyo. Tuwe tunaenda pale. Uhuru Kenyatta akawa ndio mlango wetu. Wale watu wanaongea na Uhuru, na mimi sina shida na Uhuru na sina shida na Matiang'i. Lakini Uhuru tuliambiwa tukufuate sisi wa Kikuyu. Wakati wako ukifika ukatuambia tushikane na William Ruto. Tukiendelea 2022 ukatuambia tufuate Raila. Safari hii umetuambia tufuate Matiang'i. Uhuru Kenyatta, do you have a problem with Kikuyus? Kuna shida kidogo kwa sababu wewe tulipewa na wale waliokuwa. Ungetuambia mfuate huyu ndio sasa wakashikane pale. You are not telling us that. Hiyo ndio ni swali nimeambiwa niulize na watu wa Rift Valley kama Uhuru ako na shida na Wakikuyu. Mara tatu ametuambia tufuate watu wengine. Asanteni sana Gachagua, tunakuheshimu na tutakufuata kwa sababu wewe unatuonyesha ile njia. Bazenga, naona kama wewe ndio umeachiwa hii boma. Ushikilie. I know where your generosity has come from. Tulipokuwa tunatafuta hii serikali, wewe ndio ulikuwa unatutolea mbuzi mahali tulikuwa tunaketi. Kwa hivyo we have seen where you got your generosity. By the way, huyu mtu hata mama akiwa mgonjwa alinitumia thigũkũ. Hewe mwega atia. God bless you.
Thank you so much.
Ndingĩrenga maitũ Jane, no rĩu Ngogoyo, tafadhali, we nĩ ngũkũrenga.